Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kutoa tahadhari kwa wananchi juu ya watu wachache wanaofanya utapeli kupitia mitandao ya kijamii. Kuna kesi zimesharipotiwa katika vituo vya polisi za watu kutapeliwa na watu wanaojifanya mawakala wa kuagiza bidhaa mbalimbali kutoka nchi mbalimbali duniani. Watu hao wamekuwa wakiweka mawasiliano ya udanganyifu na kufanya baadhi kuamini ni mawasiliano sahihi na kwamba wanawasiliana na mawakala sahihi, lakini matokeo yake wanajikuta wametapeliwa fedha zao. Ndugu wanahabari, baadhi ya wahalifu wa aina hiyo wameshakamatwa na wengine wanaendelea kufuatiliwa. Tunatoa wito kwa wananchi, kama wanao ulazima wa kutumia mawakala kuagiza bidhaa, basi wahakikishe kwamba kama mawakala hao wapo na kwamba ni sahihi kwa kazi hiyo. Wanaweza kutumia taasisi mbalimbali kujiridhisha kwanza, mfano ofisi ya Interpol makao makuu ya polisi Dodoma. Pia wanaweza kulipa baada ya kupokea bidhaa walizoagiza. Na tunatoa wito, ni afadhali kama ni wakala muagize bidhaa, mwambie basi nitakulipa baada ya bidhaa kupokea. Ndugu wanahabari, pitia kwenu pia Jeshi la Polisi lingependa kutoa tahadhari kwa wananchi kwa utapeli mwingine ambao umetokea wa baadhi ya wahalifu kutumia majina ya viongozi wa serikali na viongozi wakuu wastaafu kuwa wamefungua NGOs au mashirika ya kukopesha fedha. Wahalifu hao wamekuwa wakifungua akaunti za mitandao ya kijamii kwa majina ya viongozi na kuwadanganya watu watume fedha kwa ajili ya usajili ili wapate mikopo, jambo ambalo si kweli, ni utapeli. Kesi kama hizo zimeshatokea na jeshi hata baadhi ya wahalifu na linaendelea kufuatilia wengine kupitia kikosi chake cha doria mitandaoni. Wito kwa wananchi wawe makini na wahalifu wa aina hiyo na kuhakikisha kila mara wanapata uthibitisho kupitia taasisi mbalimbali na pia kupitia viongozi wao wa serikali za mitaa ili kuepuka utapeli wa aina hiyo. Yaani wananchi wanaweza wakatumia viongozi wao wa serikali za mitaa wanapoona mashirika kama hayo yenye akaunti kwenye mitandao ili ufuatiliaji uweze kufanyika kuliko kukurupuka na kutuma fedha za usajili, kumbe unapeleka fedha kwa matapeli. Ndugu wanahabari, pia Jeshi la Polisi linatoa tahadhari kwa wasichana au wanawake kujihadhari na wapenzi au marafiki zao wanaowadanganya wajipige picha za utupu kisha watumie picha hizo. Matukio machache yametokea baada ya wapenzi au marafiki hao kupokea picha hizo, walianza kuwataka akina dada hao au wasichana wawapatie fedha, la sivyo watasambaza picha hizo kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya akina dada wamejikuta katika matatizo ikiwa ni pamoja na msongo wa mawazo, kushindwa kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo, na wengine kushindwa kuendelea na masomo darasani na kupelekea kushuka kiwango chao. Lakini pia wakumbuke kufanya hivyo ni kosa kisheria, lakini pia ni swala la kimaadili ambalo halitakiwi na jamii. Aidha, kuna matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii kwa matapeli kuwapigia watu simu wakijitambulisha kwamba wao ni maafisa kutoka Ikulu na kwamba kuna uteuzi unaendelea na yeye anatakiwa awasili Ikulu kesho yake asubuhi kwa maelekezo. Mtu aliyepigiwa simu asipojiuliza maswali, akivutiwa, huambiwa kwamba tutumie fedha kwa ajili ya tiketi ya ndege